Hii ni Knews Habari.
Kwa jina naitwa Peter Mwashiti, ni mwenyekiti wa Chadema wilaya Mbarali. Nimeongozana na viongozi wenzangu wa majimbo mbalimbali wa mkoa wa Mbeya kwa siku ya leo kuongea na waandishi wa habari kuhusiana na uchaguzi wetu mkuu kwenye chama chetu ngazi ya taifa. Tupo hapa, lakini yapo majimbo mengine yametoa uzuru, tunao na wengine wako njiani wamechelewa, mvua zilikuwa zinanyesha leo, ndio maana tumechelewa kuanza. Karibuni sana. Sisi tupo hapa kwa lengo moja tu, kuelezea hisia zetu kuhusu uchaguzi wetu. Maana baada ya kutangazwa uchaguzi na watiania kujitokeza kugombea, tulipata simu nyingi sana kwa wanachama mbalimbali. Nafikiri kila majimbo walikuwa wanapokea simu kwa wanachama wao kwenye majimbo. Baada ya kuona hivyo, tulikubaliana kama wawili watatu, angalau tufanye ziara kwenye majimbo huko, tushauriane na viongozi wenzetu. Tukafanya hiyo ziara, tukafanya utafiti, tunaenda na nani kwenye uchaguzi huu. Tumeenda Chunya, tumeenda Mbeya vijijini, tumeenda Kyela, tumeenda Busokelo, tumeenda Rungwe, tumeenda Mbeya mjini hapa tulipo, tumeenda Mbarali, tumekutana na viongozi wenzetu, tumejadiliana, lakini tumepokea maoni kwa wanachama wa kawaida kabisa mitaani tukiwa kama wajumbe. Baada ya hapo tukatafakari, tukaamua cha kufanya tarehe 21. Ndio maana tumewaita hapa sasa tutoe tamko ni nini tutaenda kutoa tarehe 21 baada ya kujadiliana na kutafakari, baada ya kufanya hizo ziara. Hatuna shida na wagombea wetu. Wagombea wetu wote ni viongozi wetu na tunawahitaji kwa leo na baadaye. Kuwa mwenyekiti, yoyote anaweza kuwa mwenyekiti, lakini yoyote anaweza kuwa akatusaidia kwa nafasi zingine mbalimbali za uwakilishi wa serikali kwenye uchaguzi mkuu ujao. Kwa hiyo sisi hatuna shida na viongozi wetu. Sisi tunaheshimu maoni yao, tunaheshimu kutiania kwao, lakini tumeamua tufate maoni ya wananchi wanasemaje. Maoni ya wananchi wanasema, kila ukiuliza, ili chama twende pamoja, kisiumbe sana, kinahitaji mabadiliko kwa sasa. Na mabadiliko wanataka sisi wajumbe, na wanatuagiza tukamchague Tundu Lissu. Na mimi kama mwenyekiti sitawasemea wenzangu, lakini tulikubaliana kuwa wote tutaenda kumchagua Tundu Lissu, kwa vile wapo nao wataongea wanavyoweza kuongea, lakini tulikubaliana tunaenda kumchagua Tundu Lissu tarehe 21. Sio kwa nia mbaya, sio kwa sababu Mbowe hafai, ila kwa maoni ya watu wanavyoona kwa sasa, wanahitaji kwenda na mwenyekiti wa aina kama Lissu baada ya kusikiliza vipaumbele vyake alivyovitoa 7, vikiwemo mabadiliko ya katiba ya chama chetu. Na kweli katiba yetu ina mapungufu mengi sana, inatuletea shida, lakini ikiwemo kwenye ukomo wa uongozi kwenye chama chetu. Hili nalo wananchi wamelipokea kwa furaha kabisa, ndio maana wanamhitaji Tundu Lissu. Lingine, sisi kama wajumbe tunarudia kauli ya hata ya Mheshimiwa Heche ambaye naye tutampa kura kutengeneza chama chetu, kuwa tuache kuwabagaza viongozi wetu, tuache kuwatukana kwenye mitandao. Vijana waache, wawaachie wajumbe, wataamua, waliwaamini wawawakilishe kufanya uchaguzi, wasiwatukane wagombea. Waache sisi wapambe, tusije tunasema tunamchagua Lissu, tusije tukaanza kumchafua Mheshimiwa Mbowe. Ana heshima kubwa sana kwenye chama hiki na tunaendelea kumpa heshima na ataendelea kuwa na heshima kama walivyosema akina Nyerere kuwa na busara, na zile busara sasa walizosema akina Nyerere na Ntobi kuwa anazo, tunataka tuzitumie sasa kama mshauri, awe anashauri viongozi wake atakao kuwa amewaachia madarakani.
Mimi niseme kama mwenyekiti wa jimbo la Mbeya DC, Tumefanya research na wanachama wangu kutoka kwenye jimbo langu la Mbeya Vijijini. Watu wengi sana wanamkubali Tundu Lissu. Lakini awali ya yote, kabla sijaenda huko, niseme Mheshimiwa Mwenyekiti Freeman Mbowe ni mwenyekiti ambaye amefanya vizuri kwa kipindi kirefu sana. Hatuwezi kubeza mambo yake aliyoyafanya. Amefanya vitu vizuri kwa kutusapoti, hasa kwa sisi ambao ni wanawake. Ametusapoti sana kwenye majimbo yetu. Amekuwa pamoja na sisi kwa kipindi chote, na chama chetu kinaamini katika demokrasia. Siwezi kusema yeye aondoke. No, tunaenda kushindana kwenye sanduku la kula, na ndio demokrasia yenyewe. Ukitaka kuonyesha demokrasia, huwezi kumwambia mwingine aachie nafasi na mwingine aende akapite bila kupingwa. Chama chetu kinaamini katika demokrasia na imani tunakwenda kushindana kwenye sanduku la kula. Lakini nimesimama kwa niaba ya jimbo la Mbeya Vijijini. Jimbo la Mbeya Vijijini wanaamini katika Tundu Lissu. Na niseme tu, mkoa mzima wa Mbeya kula tumezishika na ziko salama, na tuwaambie Team Mbowe tunakwenda kuwasafisha. Yaani mkoa mzima wa Mbeya hakuna kula hata moja. Kama mnajidanganya kwa kupiga picha na sisi kwa kusema labda kula zipo, hapa Mbeya hakuna kula ise. Kula Mbeya hakuna hata moja. Kula zote zipo kwa Tundu Lissu kwa sababu tumefanya research, na sisi wenye viti ndio tunaoishi na watu kwenye makata huko. Kwa anapoibuka labda kiongozi wa mkoa wa kanda, yeye hana machungu. Tunaopata machungu, tunaolaumiwa ni sisi ambao tunaishi na viongozi wa makata huko chini. Gharama tunazopitia kujenga chama huko chini sio mchezo. Na niwaambieni ukweli, hiki chama kila mtu anajenga chama kwa gharama yake. Kwa mimi niseme mkoa wa Mbeya Team Mbowe hawana kula hata moja. Labda zinaweza zikabaki kula mbili au tatu. Lakini niseme kula zote ziko salama na zinalindwa na Mungu atazilinda pia, na tuko imara kuliko jana. Kwa hiyo tu tukwambie mwenyekiti wa mkoa, ulisema mkoa wa Mbeya una kula zote za Mbeya. Sisi ndio wenye viti na makatibu wako hapa na wajumbe, na wengine hawajafika, wapo kwa sababu ya changamoto. Tukwambie tu mwenyekiti wa mkoa kwamba mkoa wa Mbeya kula huna baba, jipange. Sisi tarehe 21 tunakwenda kushinda. Tunarudi na Tundu Lissu tumembeba mabegani. Kwa hiyo kwenye mkoa wa Mbeya, na mkoa wa Mbeya sio mkoa wa mchezo wa kuufanyia mzaa mzaa. Ni mkoa ambao uko imara, uko strong. Ni mkoa ambao una wenye viti wanaojitambua kama sisi. Kwa hiyo kaa vizuri na watu wa mkoa wa Mbeya.
Naitwa Ande Jona Mkiamba, mimi ni mwenyekiti wa jimbo la Busokelo. Tumekusanyika mahali hapa kwa kauli moja tu. Uchaguzi wa tarehe 21 ni uchaguzi muhimu sana kwa demokrasia yetu ya Chadema. Kwa tumekusanyika hapa kwa sababu ya kwamba tukaondoke na nani. Ni nyakati za kubadilisha kiongozi mwingine. Tunaongea hivyo, hatuna nia mbaya na kiongozi ambaye yupo madarakani. Mheshimiwa Mbowe kwa heshima yake amefanya vizuri sana kazi ya chama, lakini unafika muda wa ukomo kwamba sasa wapokee wenzangu. Sifa ya kiongozi bora ni kutengeneza pia kiongozi ambaye anaweza kavaa viatu vyako. Kwa ndo lengo kubwa ambalo tunataka tarehe 21 Mheshimiwa Lissu akavae viatu vya Mheshimiwa Mbowe. Wanasema wengi wape maoni ya wananchi, maoni ya wanachama wa Chadema huko chini ambako tuko, kwa sababu sisi kama viongozi wa majimbo ndo tuna wanachama huko, tuna jamii huko. Maoni ya watu ndo tunakusanya. Kwa kweli wanasema tunaombeni Mheshimiwa Tundu Lissu akavae viatu vya Mheshimiwa Mbowe kwa nyakati hii, kwa awamu hii tarehe 21 mwezi huu 2025.
Naitwa Yohana G Mpamba, wengi uniita Mkotoni, ni katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, jimbo la Lupa, wilaya ya Chunya. Tulishindwa kutoa kauli zetu mapema kwa sababu awali tulimsikia Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa ndugu yetu Masaga Pius Kaloli aliweza kuwasemea wana Mbeya akisema kwamba Mbeya inakwenda na Mheshimiwa Mbowe, lakini na sisi tukafanya tathmini kama wajumbe walio ndani ya mkoa wa Mbeya majimbo yote 7, tukasikiliza, tukafanya tathmini zetu, tukawasikiliza wananchi wetu ambao tunawaongoza, ambao tunashirikiana nao kukijenga chama. Tutoe kauli ya pamoja kwa kuwapa matumaini wale ambao wametutuma mbele yetu ambao ni wanachama pamoja na wananchi kiujumla. Na kanusha usemi wake kwamba Mbeya tunamuunga Mheshimiwa Mbowe kwa pamoja. Hilo si kweli. Tuliopo mkoa wa Mbeya wenye majimbo 7 una wapiga kura 27. Katika wapiga kura 27 sisi tumeshajifanyia tathmini yetu, tumejua jinsi tulivyoungana, kura za Mheshimiwa Lissu zipo za kutosha.
Na sababu ambayo imefanya mpaka waweze kumuunga Mheshimiwa Tundu Lissu, wanachama na wananchi kwa pamoja, wapenda mabadiliko na wapenda haki, ndio waliotupa msukumo mkubwa wa kusema tuweze kumpambania Mheshimiwa Lissu na tuhakikishe tarehe 21 tunarudi na jina la Lissu. Kwa sasa hivi chama kilipofikia, hatuwezi kusema hiki ni chama cha mtu mmoja. Hiki ni chama kwa sasa ni cha jamii, na ndio maana tunaweza kushirikiana kwa pamoja na hata sasa tunaweza tuko hapa. Wabangaizaji Peoples. Wabangaizaji Peoples. Chadema Vema. Chadema Vema. Wakunja ngumi Peoples. Wabangaizaji Peoples. Asante sana.
Hii ni K News habari.